Kwenda kutoa kwa Watanzania. Imagine kwa shilingi 1000 unaenda kupata gari ambayo ina thamani ya zaidi ya milioni 10. Ni bahati iliyoje. Kwa hiyo nafurahi kuwa kubalianeni basi kwanza. Kwa hiyo nafurahi kuwa kama kioo, nafurahi kuwa mmoja wa wahamasishaji wa neema hii ya Chota Mihela. Yeah.
Okay, sawa. Na mtu maswali? Au niendelee mimi? Sawa. Zuchu, kuna vitu vingi vinaendelea kwenye mitandao.
Okay.
Kuna video ambayo ilionyeshwa juu, ilionekana juu.
Tuanze kwanza, tumalize kwanza ya Chota Mihela.
Tumalize Chota Mihela. Sawa. Umemzungumzia mama pale Bi Mkubwa na wakasema kwa anacheza sana na nini, asiposhinda sijui tuta weka album ya kuichapa WCB.
Anacheza sana.
Hii kiupande wako baada ya kuona Bi Mkubwa anacheza, wewe huwa unajisikiaje, lakini unamshauri nini pia, kwa sababu kuna watu wanasema hii ni kama kamali.
Mimi nadhani hii ni michezo inaanzishwa. Kwa mfano kama Wasafi Media wameanzisha miezi 3 iliyopita. Kwa mtu kama mamangu ambaye yuko busy kuacha shughuli zake na kucheza, inamaanisha hii kitu imeenda viral na ina impact kubwa kwa walio wengi mitaani. Umenielewa? Kucheza kamari, kuto kucheza kamari, it's ni mtu mwenyewe na binafsi anavyotaka. Kwa hiyo mimi simshangai, naona ni kitu cha kawaida tu, kwa sababu yeye ni kama Mtanzania mwingine, kila mtu anatamani kushinda pesa. You understand? Hata kama una pesa vipi, kila mtu mimi mwenyewe natamani kushinda milioni 50. Hata kama mimi ndo balozi, you understand? Kwa hiyo hiyo ipo kwa kila mtu, na niwaambie tu watu wacheze, hachaguliwi mshindi. Ipo system maalum ambayo imewekwa pale, hakuna anayebonyeza, hakuna anayechakachua. Na ukishachaguliwa na ile system kwenye ile mzunguko kuwa mshindi, pesa yako inaingia papo hapo. Hakuna mtu ambaye ana monitor kusema tutoe hapa tuweke huku au tuje tukuite tukupunguzie kidogo hicho kiasi, hela yako inaingia kwenye simu. Kwa hiyo una uwezo wa kusema hata nizime simu, hata nisipokee simu za Wasafi Media, but at the end of the day utakuwa umeshashinda. Yeah. Umeingia, yeah.
Kwa hiyo Zuchu, hapo umezungumzia kwamba bi mkubwa naye anahusika kwenye kucheza. Huoni
Jamani, mwacheni mama yangu, hebu tuendelee na watu wengine.
kwamba unamtishia yule anayechezesha draw kwamba atakuja kuchanga hela?
Amna, pale nilikuwa nasema mama yangu akishinda afu agome kumpa, ndo tutakapokuja kupambana hapa, lakini just in case hajashinda it's okay, itakuwa so okay.
Ya hiyo bilioni 1 ilikuwa inatoka kwa
Awamu tuna washindi tunaowataka ni 2000. Kwa hiyo kwa Septemba hii peke yake kwa siku moja inaenda kutoka zaidi ya milioni 20, na kila wiki tunaenda kutoa gari. Kwa hiyo ukipiga mahesabu ya kila siku kutoka zaidi ya milioni 20 mpaka uje ufike kwa yule mshindi wa mwisho wa draw anayekuja kupata milioni 50, ukipiga mahesabu unapata bilioni 1. You understand? Kwa hiyo kwenye hii bilioni 1 washindi 2000, kuna ambao watashinda milioni humo, kuna mwingine atashinda laki, inategemea na uchezaji wako. Lakini kwa siku moja mtu ana uwezo wa kuondoka nyumbani na hadi milioni 5. Umenielewa? Uzuri ushuhuda upo kama mnatazama sana au mnasikiliza vipindi vya Wasafi.